بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tulizungumza jana kuelezea tukio ambalo limetokea katika tarehe ya 18 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 10 Hijiria, ambayo ni mchana wa leo. Tukio la Ghadir Khum ambalo ni dalili miongoni mwa dalili mama wanazozitegemea Shia Rafidha katika kuthibitisha madai yao ya ukhalifa wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jana tulilieleza tukio kwa mujibu wa uhalisia ulivyo, vile ambavyo wanawachuoni wa Ahlus Sunnah wal Jamaa wanapolitaja tukio hili. Leo tutaeleza namna ambavyo Shia Rafidha wanapolitaja tukio la Ghadir Khum na vipi wanalinasibisha na ukhalifa wa Ali ibn Abi Talib. Miongoni mwa madai yao, wao wanadai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika ibada ya hija, Jibril alimteremkia Mtume salama akamwambia awatangazie watu kwamba Ali ibn Abi Talib ndiye khalifa baada yake. Mtume salama akanyamaza, akahofia itakuwaje mimi niwatangazie watu hapa kwamba Ali ibn Abi Talib ndio khalifa baada yangu. Akahofia, akanyamaza. Ibada ya hija ikaendelea. Jibril akamteremkia tena akimsisitiza lile lile. Mtume salama bado akanyamaza, hakulisema, hakulitangaza wazi mpaka ibada ya hija ikaisha. Sasa wanaondoka wanarudi Madina, yupo njiani Jibril akamteremkia tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na aya sasa, aya katika suratul Maida inayosema, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ewe mtume fikisha kile ulichoteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Fa in lam taf'al, na kama hutofanya hivyo, kama hutofikisha kile ambacho umeteremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fama ballaghta risalata, wewe utakuwa hujaifikisha risala yake, kwa maana umri wako wote utakuwa hujafikisha risala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona hakuna budi isipokuwa kusimama awatangazie watu kwamba Ali ibn Abi Talib ndiye khalifa baada yake. Kwa ndo akasimama sehemu inaitwa Ghadir Khum, kwa kuwa hapo ndo njia panda ya kuelekea Misri, njia panda ya kuelekea Iraq, njia panda ya kuelekea Sham, njia panda ya kuelekea Yaman, wanapodai Shia Rafidha kwamba hiyo ndiyo njia panda, njia zote hizo. Kwa hiyo kabla ya watu hawajatawanyika, wa Sham kwenda Sham, Misri kwenda Misri, Iraq kwenda Iraq, Yaman kwenda Yaman, Mtume akaamua awatangazie watu. Kwa hiyo akasimama hapo Ghadir Khum, kwa kuwa ni sehemu yenye maji. Kwa hiyo mwenye kunywa maji anywe, mwenye kuoga aoge, kisha pakanadiwa swala, watu wakaswali. Baada ya swala ndio Mtume salama akamshika Ali ibn Abi Talib mkono wake na kuunyanyua juu akisema, alastu aula bilmu'minina min anfusikum, je, mimi sio bora kwa waumini kuliko nafsi zenu? Masahaba wote wakasema ndiyo, wewe ni bora kwetu sisi kuliko nafsi zetu.
Mtume salama akawaambia, man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, yule ambaye mimi ni kiongozi wake. Wao wanatafsiri maula kwa maana ya kiongozi, lakini maula ni kipenzi, na maana zote zilizokuja katika Qur'ani tamko la maula halijakuja kwa maana ya kiongozi. Na lau tukifasiri kwamba maula ni kiongozi, basi kuna utata utapatikana. Man kuntu maulahu, yule ambaye mimi ni kiongozi wake, fa aliyu maulahu, Ali ni kiongozi wake. Kisha maneno hayakuishia hapo, Mtume akasema Allahumma wali man walahu. Sawa sawa ilikuwa pia wafasiri hapa, ewe Allah mpe uongozi atakayempa uongozi Ali, ilikuwa hivyo hivyo. Lakini wao wanasema Allahumma wali man wala, ewe Allah mpende atakayempa uongozi Ali, wa adi man adahu, na mfanyie uadui atakayemfanyia uadui Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo baada ya hapo Mtume kuyasema maneno hayo, ikateremka aya sasa nyingine, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, leo hii nimeukamilisheni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimezitimiza juu yenu neema zangu, wa raditu lakum alislam dina. Aya hiyo ikateremka baada ya Mtume salama kumtangaza Ali ibn Abi Talib kwamba ni khalifa baada yake. Akaja Umar ibn Khattab akimwambia Ali ibn Abi Talib, bakhin bakhin laka ya ibn Abi Talib, pongezi pongezi kwako ewe mtoto wa Abi Talib, asbahta maulaya wa maula kulli muslimin, umekuwa ni kiongozi wangu leo hii, wa maula kulli muslimin, na kiongozi wa kila Muislamu. Mtume salama kipindi bado yuko hapo, habari zikaenea, wanasema hivyo Shia, habari zikaenea mpaka zikafika huko, zikamfikia mtu mmoja akiitwa Al-Harith ibn Nu'man Al-Fihri. Al-Harith ibn Nu'man Al-Fihri alikuwa yupo katika maeneo ya Al-Abtah. Abtah ni sehemu katika sehemu za Maka. Mtume salama ameshaiacha Maka anarudi Madina, lakini eti habari zikaenea mpaka zikafika huko. Akatoka huko alikotoka mpaka akafika pale Ghadir Khum, kamkuta Mtume yuko pale pale. Kisha akaanza kumwambia, ya Muhammad, e Muhammad, amartana anillahi, umetuamrisha sisi kuhusu Allah, an nashhada an la ilaha illa Allah, tushuhudie ya kwamba hakuna mwabudu wa haki isipokuwa Allah, wa annaka rasulullah, na wewe ni mtume wa Allah. Faqabilnahu minka, tukalikubali hilo kutoka kwako. Umetuamrisha tuswali swala tano, tumekubali. Umetuamrisha tutoe zaka za mali zetu, zaka ya mali yetu tumekubali. Umetuamrisha tufunge, tumekubali. Yote hayo sisi tumeyakubali. Umetuamrisha tuhiji, tumekubali. Lakini hujaridhia mpaka ukamfadhilisha mtoto wa ammi yako juu yetu. Afahadha shay'un minki, je, jambo hili limetoka kwako Muhammad, am min Allah, au limetoka kwa Allah? Mtume salama akasema, wallahi alladhi la ilaha illa hu ma huwa illa min Allah, na apa kwa Allah ambaye hakuna mwabudu wa haki isipokuwa yeye, halikuwa hili isipokuwa limetoka kwa Allah. Sasa huyu Harith ibn Nu'man al-Fihri alipoambiwa vile na Mtume salama, akawa anaondoka anaelekea kumchukua ngamia wake aende zake, huku anasema Allahumma in kana hadha huwa al-haq, ewe Allah, ikiwa hili alilolisema Muhammad ndiyo haki, min indika, itokayo kwako, fa amtir alaina hijaratan min as-sama, tuteremshie mvua ya mawe kutoka huko mawinguni, au itina biadhabin alim, au tuletee adhabu chungu. Kwa hiyo huyu bwana hakufika alipo ngamia wake, alipomfunga pale hajafika. Likateremka jiwe huko kutoka mbinguni likampiga utosini, likatokea kwenye tupu ya nyuma likamsaga saga, akafa. Ndio ikateremka aya, saala sailun biadhabin waqi, ameomba mwenye kuomba adhabu yenye kutokea. Lilkafirina laysa lahu dafi, kwa makafiri haina adhabu hiyo ya kuizuia.
Wanadai hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo sasa Mtume salama akarudi Madina akiwa tayari ameshatoa bishara na kumtawadha Ali bin Abi Talib kwamba ni khalifa baada yake. Wao wanalitaja hivi tukio hilo. Uhalisia na ukweli hauko hivyo. Al-Imam Ibn Kathiri rahimahullahu ta'ala katika Al-Bidayah wa Nihaya alipolitaja tukio hili akasema, wal maqsudu anna Aliyan lamma kathura fihi al-qil wal-qal, makusudio ni kwamba Ali ibn Abi Talib pindi zilipokithiri kwake yeye qila wal qal, maneno maneno min dhalika aljeshi, katika lile jeshi alilotoka nalo Yaman, bisababi man'ihim iyahum istimala ibli sadaqa, kwa sababu ya kuwazuia wao kuwatumia wale ngamia wa sadaqa, ngamia wa ngawira, wastirja'ihi minhum alhulala, na kuzivua kuzirejesha kutoka kwao zile nguo, yale mapambo, yani zile nguo allati atlaqaha lahum naibuhu, nguo ambazo aliwapa yule naibu wake. Wa Aliyun ma'dhurun fima fa'ala, na Ali ni mwenye kuwa udhuru kunako lile alilolifanya. Yeye ni kiongozi kateuliwa na Mtume salama kwa alichokifanya ni sawa, lakini ishtuhira alkalamu fihi fil hajiji, lakini yalienezwa maneno kwake yeye kwa mahujaji. Falidhalika, sasa kwa ajili hii, wallahu a'lam, na Allah ndiyo mjuzi zaidi. Lamma rajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min hajjatihi, pindi aliporudi Mtume salama kutoka katika hija yake, watafaragha min manasikihi, na akamaliza ibada yake ya hija, waraja ila almadina, na akawa anarudi kuelekea Madina. Famarra bighadiri Khum, akapita sehemu inayoitwa Ghadir Khum. Qama fi nnasi khatiban, akasimama mbele za watu hali ya kuwa ni mwenye kuhutubia. Fabarra sahata Ali, akaitakasa heshima ya Ali. Wa rafa'a min qadrihi, akakinyanyua cheo chake. Wanabaha ala fadlihi, na akatanabahisha kuna kwa fadhila za Ali ibn Abi Talib. Liyuzila ma waqara fi nufusi kathiri minan nas, ili aondoshe Mtume salama yale yaliyokaa yaliyotulizana, yale yaliyoingia katika nafsi nyingi za watu kwa Ali ibn Abi Talib, kumchukia Ali ibn Abi Talib. Hiyo ndiyo sababu Mtume salama kusimama Ghadir Khum. Lakini si kwamba eti aliteremkiwa na Jibrili akaambiwa amtangaze Ali ibn Abi Talib kisha akaogopa. Anawaogopa watu wote kwa ujumla, lakini hasa anamwogopa Abu Bakar na Umar, wanasema hivyo. Kwa hiyo pale Allah aliposema wallahu ya'simuka minan nas, Allah atakukinga na watu, Abu Bakar na Umar hawatokufanya kitu, wanasema hivyo Shia. Kwa hiyo kama ilikuwa Mtume salama kusimama kwake Ghadir Khum ni kwa ajili ya kumtangaza Ali ibn Abi Talib, basi ujumbe huu ulistahiki pia wale watu wa Maka waupate. Na wanapodai ya kwamba Ghadir Khum ndio njia panda ya Misri, njia panda ya Sham, njia panda ya Iraq, njia panda ya Yaman, ni uongo. Ghadir Khum si njia panda, si njia panda. Sasa hivi kuna mitandao ya kijamii, mtu unaweza ukasearch tu kwenye simu yako smartphone Ghadir Khum akakuletea. Hakuna njia panda yoyote. Mashia ni waongo, wanatudanganya sisi tu huku Waswahili ambao hatufuatilii mambo. Si njia panda. Na Mtume salama mpaka anafariki Uislamu bado haujafika Misri, Uislamu haujafika Iraq, Uislamu haujafika Sham. Ni Yamani tu Mtume aliwahi kutuma masahaba kwenda Yemen. Sehemu zote hizo hakuna Uislamu. Kwa Waislamu walikuwa ni wale wa Maka na wa Madina, sawa, labda Yaman, kwa kuwa Mtume alishatuma watu kule Yaman, Uislamu ushafika, lakini si Misri, si Iraq wala si Sham. Sehemu zote hizo Uislamu ulikuwa bado haujafika. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo wanalitaja tukio hili Shia Rafidha na kusema kwamba hii ndio dalili ya wazi Ya kuthibitisha ukhalifa wa Ali ibn Abi Talib baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walioshika madaraka kabla ya Ali ibn Abi Talib wote ni waporaji. Abubakar, Umar, Uthman radhiyallahu ta'ala anhum, wao wanaona ni waporaji. Kwa insha Allah taala tukija tutazungumza masaili mengine yanayofungamana na tukio hili la Ghadir Khum. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.